Yaani unajua tangu hii inaanza nilikuwa naona kama niko kwenye njozi. Kiasi kwamba jinsi gani ambavyo vitu vingi tumepitia. Lakini mimi kitu changu kikubwa gani kimoja tu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemfikisha leo mwanangu kashakuwa Mrs. Aziz Ki original. Hakuna mwingine, ni mmoja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kumshukuru Mungu sana. Nampenda sana Azizi mkwe wangu, hicho ni kitu ambacho natamani kila mtu ajue jinsi gani ninavyompenda. Na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku alete mkwe ambaye tutakuwa tumebond, yani familia. Yaani yeye na sisi tuelewane, tupendane. Yaani ndio nilichokuwa namuombea Mwenyezi Mungu mwanangu siku zote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wakati wake huu umefika, kaniletea mkwe sahihi, ananipenda mimi, penda Hamisa na watoto wake wote.
Mama, siku ya jana mahari ilifanyika na tunataka tusikie kutoka kwako mama. Jana mahari ilikuwa ni shilingi ngapi na ng'ombe wangapi haswa ndio ambao walitolewa kama mahari?
Nadhani ilikuwa live, kila mtu amewaona ng'ombe jamani, wale wamesimama.
Ng'ombe walikuwa wangapi?
Ng'ombe walikuwa I think gari mbili walikuwa wameenda kwa mama yangu. Basi nilikuwa alishaniambia kwa sababu walipoleta mahali tulikubaliana nataka ng'ombe. Kwa hiyo kwa mama yangu kule tayari Mapinga anakaa, tulishatengeneza zizi. Kwa hiyo walivyotoka pale wakapelekwa kwa mamangu. Kwa hiyo sijahesabu, unajua bado nilikuwa kwenye fulana nini, lakini ng'ombe tulikubaliana nao I think kwa sababu ng'ombe moja ni milioni 3.5 wale wakubwa. I think walikuwa ni ng'ombe 100 nadhani tulikubaliana. Kwa sababu wengine hawakuweza kufika pale, wengine walienda straight kwa mama.
Okay.
Wale walionekana pale ni wachache.
Kwa ng'ombe 100 ndo mahari ya Hamisa.
Ilikuwa ni ng'ombe kama 150. Kwetu ni kisheria, mtoto mimi natoka familia ya chifu.
100.
Kwa sheria yetu unaolewa na ng'ombe, tena wanakuja kule kwetu kijijini wanasawaga, yani wanaume wanaenda zizi la kule wanakooa, wanaenda kusuaga. Lakini kwa sababu sisi hapa ni mjini ndio umeona wamekuja na gari.
Kwa hiyo ni ng'ombe 150 ama
Ndio nilichokuambia, na kiasi cha pesa ambacho siwezi kukitaja.